Nimeona barua ambayo wametoa Young Africans kuhusiana na mchezo wa dabi kati ya Simba na Yanga ambao ulipaswa kuchezwa siku ya juzi. Yanga wameandika maelezo yao mengi pale, lakini moja ya vitu ambavyo wameviandika ni pamoja na msimamo wao kwamba hawatoshiriki mchezo mwingine wowote ambao utapangwa kwa msimu huu, lakini pia wao kama club wanahitaji kupewa alama tatu za mchezo wa dabi ambao wao walienda uwanjani. Lakini Yanga hawezi kupewa alama tatu kwa sababu mechi ambayo ilipaswa kuchezwa iliahirishwa na bodi ya ligi. Na bodi ya ligi ndio chombo ambacho kinasimamia mpira wa miguu. Na ili uweze kupewa alama tatu inabidi waamuzi wa mchezo wafike pale uwanjani, watazame kile ambayo wafuate taratibu zote za mchezo, timu iingie uwanjani ifanyiwe ukaguzi, ndio unaweza kupewa. Na ikitokea sasa mpinzani hajafika ndio unaweza kupewa alama tatu. Lakini ikitokea haujafanyiwa ukaguzi wowote na hakuna mwamuzi yote ambaye amefika, maana yake huwezi kupewa alama tatu. Na of course ukaguzi unafanywa na waamuzi. Kwa hiyo kama ikitokea hakuna waamuzi uwanjani, maana yake huwezi kupewa alama tatu kwa sababu huo mchezo hautambuliki. Kwa hiyo kwenye msimamo wa Young Africans, kwanza wanapaswa kujua kwamba hilo haliwezi kutokea. Yaani hawawezi kupewa alama tatu kwa sababu hakuna ukaguzi wowote ambao umefanyika wakati wamefika uwanjani, na haukufanyika ukaguzi kwa sababu mechi iliahirishwa na bodi ya ligi. Na kama mechi isingeahirishwa na bodi ya ligi, maanake waamuzi wangekuwepo na wangefanya ukaguzi ambao ungewapa authority Young Africans kuendelea na mchezo, na waamuzi pia wangeumaliza mchezo, kwa sababu kwenye kanuni ni kwamba ikitokea mmefika uwanjani hafu wapinzani wenu hawajaja, itabidi mjiandae muda wa mchezo mwingie uwanjani. Baada ya kufika uwanjani msubiri kwa dakika 15. Ikifika za dakika 15 mpinzani wenu hajaja, maana yake mwamuzi anamaliza mchezo, alafu mnapewa alama tatu na magoli matatu. Lakini hicho kitu hakikutokea juzi, pamoja na kwamba Yanga wameenda uwanjani, lakini hapakuwepo na waamuzi. Kwa hiyo hizo taratibu za mchezo zote hazikufanywa. Kwa hiyo kama taratibu zote za mchezo hazikufanywa, ina maana kwamba hawawezi kupata alama tatu. Mwisho wa siku itabidi wasubiri mechi ipangwe tena, waende kucheza tena mechi nyingine. Na kama ikitokea wamegoma kwenda kutokea uwanjani kwenye tarehe mpya ambayo imepangwa, maana yake bodi ya ligi wanapaswa kuiadhibu Young Africans kwa kuwatoza, kwa kwanza kutoa alama tatu kwa kama Simba watatokea hiyo siku kwenye tarehe mpya ambayo imepangwa. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Young Africans inabidi wapokonywe alama 15 kwenye msimamo kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa, msimamo wa Yanga ni kuto kupeleka timu uwanjani. Lakini ukweli ni kwamba wasipopeleka timu uwanjani kwenye tarehe mpya ambayo itapangwa, ina maana wao watakuwa pia wamefanya makosa, kitu ambacho sio sawa. Kwa mimi ninachokiona, viongozi wa Young Africans wanapaswa kutumia busara. Wanapaswa kupeleka timu uwanjani ili mechi ichezwe, kwa sababu mechi isipochezwa kutakuwa kuna hali mbaya zaidi, kwa sababu wataweza wakakosa ubingwa, lakini pia kuna uwezekano msimu unaokuja wakashindwa kushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa ili kuepuka hayo mambo yote, inabidi Yanga wapeleke timu uwanjani kwenye tarehe mpya ambayo itapangwa. Lakini kwa hiki ambacho wamekifanya sasa hivi ni kitu ambacho sio kizuri kwa maslahi ya klabu kama Young Africans. Ingawa tunajua ndio kweli Simba waligoma, lakini pamoja na kwamba Simba waligoma, lakini bodi ya ligi ndio chombo ambacho kinaongoza mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kinapaswa kuheshimiwa, yani maamuzi yote ambayo atayatoa kinapaswa kuheshimiwa, yani yoyote yale, aidha ni kuahirisha mchezo au kuvunja mchezo au kutoa adhabu, chochote ambacho bodi ya ligi watakizungumza kinapaswa kuheshimiwa. Kwa Young Africans kuendelea kubishana na bodi ya ligi sio jambo zuri, yani wao wanapaswa kutii kile ambacho bodi ya ligi wamekisema. Lakini pia kingine ni kwamba Young Africans wamesema hawana imani na viongozi ambao wapo bodi ya ligi, kwa maana ya mwenyekiti Steven Mguto, CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo na viongozi wengine. Kwa nini Yanga wanakosa imani na viongozi wa bodi ya ligi? Wanaamini kwamba kuna mazingira ambayo bodi ya ligi wanayafanya kwa kuibeba klabu ya Simba, kitu ambacho sio kweli na sio sawa pia, kwa sababu Yanga ni klabu ambayo inafuata taratibu zote za mpira wa miguu. Simba ni timu ambayo inafuata taratibu zote za mpira wa miguu, lakini pia bodi ya ligi inazipa haki klabu zote kufanya kukamilisha zile taratibu za kimchezo. Hakuna timu ambayo inapendelewa na bodi ya ligi. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, Young Africans pia wanapaswa kulitazama hilo kwa jicho la tatu. Bodi ya ligi haimpendelei mtu yoyote. Kwa hiyo bodi ya ligi inapaswa kuheshimiwa. Young Africans wanapaswa kuheshimu bodi ya ligi.
Kusema wao hawana imani na bodi ya ligi, hizo ni sababu zao wao wenyewe, lakini kimsingi ni kwamba bodi ya ligi ni chombo huru, ni chombo ambacho kinatenda haki, ni chombo ambacho kinasimamia vyema mpira wa Tanzania, ni chombo ambacho tumeona namna ambavyo kinafanya kazi kwa ubora wa hali ya juu, hakuna upendeleo wowote ambao unatokea. Ila Young Africans wao kwa sababu ni timu kubwa Tanzania, wana haki ya kusema chochote, lakini kimsingi ni kwamba bodi ya ligi hawatoi upendeleo kwa mtu yoyote, lakini pia bodi ya ligi wanamheshimu mtu yoyote, na ndio maana watu wakipeleka malalamiko yao pale bodi ya ligi wanasikilizwa na wanapewa haki yao. Kwa hiyo kitendo cha Young Africans kusema hawana imani na bodi ya ligi ni kuikosea pia heshima bodi ya ligi. Matafsiri yake ni kwamba wanaamini kwamba bodi ya ligi inawapendelea watu fulani, kitu ambacho sio sawa. Bodi ya ligi haimpendelei mtu yoyote. Bodi ya ligi inatoa maamuzi kutokana na taratibu zinavyosema, yani au kanuni zinavyoongoza. Bodi ya ligi pia ni chombo ambacho kimeundwa na vilabu, maanake vilabu hivi vyote viliridhia wale watu kuwepo pale. Kwa nini leo Yanga wakose imani na bodi ya ligi? Kwa hiyo kidogo ni vitu ambavyo vinafikirisha, lakini Yanga wanapaswa kuchutama, wanapaswa kusikiliza bodi ya ligi wanataka nini na wanapaswa kufanya kile ambacho bodi ya ligi wanakitaka. Pasina hivyo watajikuta kwenye wakati mgumu zaidi, kwa sababu wanaweza wakapokwa alama na wakaa kwenye hali mbaya zaidi, na hakuna kitu wataweza kuwafanya bodi ya ligi. Kwa hiyo kwa hivi sasa Yanga wanapaswa kutulia na kusikiliza kile ambacho bodi ya ligi wanataka na kutekeleza ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kubishana na bodi ya ligi sio kitu kizuri. Yaani haiwezekani klabu moja iwe haina imani na viongozi wa bodi ya ligi. Kwa nini? Yaani hiyo ni kwa sababu wanahisi kwamba kuna timu inabebwa. Sio kweli. Bodi ya ligi haipendelei timu yoyote. Bodi ya ligi inatoa maamuzi ya haki kwa timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu. Hakuna timu ambayo inabebwa na bodi ya ligi. Yanga wapeleke timu uwanjani, waache kuihofia klabu ya Simba. Wasubiri tarehe mpya ipangwe, wapeleke timu uwanjani.